Ulivyo kwa ulacho.
Naitwa Mama Terry na kukaribisha katika kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho, na somo letu la leo ni kuhusu Allium cepa. Kwa lugha ya Kiingereza ni onion na kwa Kiswahili chetu ni kitunguu. Karibu sana. Mimi naamini kabisa kwamba hayupo asiyekifahamu kitunguu ama hajawahi kukitumia kitunguu, manake ni kiungo muhimu sana katika mapishi yetu karibu yote ya mboga mboga tunatumia kitunguu. Na kitunguu hiki kinatumika si tu katika kupikia, lakini kinatumika pia katika kutengeneza kachumbari ama wengine wanasema saladi. Watu wanatumia kitunguu. Kitunguu kinatumika kwa manufaa mengi tu katika mapishi yetu. Lakini basi unafahamu faida za kitunguu mwilini? Si faida tu, kitunguu kinatumika sana kama tiba lishe. Tiba zake kitunguu unazifahamu? Hebu tega sikio basi uweze kufahamu kwa kifupi siku ya leo. Asili ya vitunguu vilikotokea huko mwanzo ni katika nchi ya Egypt miaka 1500 BC, na nchi ya Persia. Baada ya Egypt ilikuwa nchi ya Persia. Lakini huku Egypt basi, katika wavumbuzi waliokuwa wanashughulika na mambo ya kale kuchimba, wamekuta kwamba baadhi ya makaburi ya mafarao kulikuwa na picha zilizochorwa za vitunguu, na walipoulizwa waliambiwa kwamba vilikuwa vinatumiwa sana enzi hizo kwa tiba za aina mbalimbali, hasa kuongeza nguvu za mwanamume. Kitunguu kina tiba nyingi sana, hasa hasa kwa magonjwa ya kifua. Kitunguu kinatumika sana kutoa makohozi. Mtu anapokuwa anakohoa, na kama ana tabia ya kutumia kitunguu, basi hata huko kukohoa kwenyewe pia kutampata kwa nadra sana. Lakini iwapo kama mtu kapata ugonjwa wa kikohozi na kikohozi hicho kimekuwa ni kikavu sana, tunasema bado hakijaiva, manake bado mtu hajaanza kubanja makohozi yale yakatoka, basi anapotumia juisi ya kitunguu huwa kinalainika kifua mara moja na makohozi yanatoka sana, lakini pia kuzuia hayo makohozi pia yasipatikane. Mtu akawa ana kikohozi cha kawaida tu, yani anakohoa kidogo ama hapati kabisa kikohozi, kwa sababu kitunguu kina uwezo pia wa kuzuia mtu asiweze kupata kikohozi. Kitunguu ni kizuri sana kwa flu za aina mbalimbali. Na vile vile kwa influenza kitunguu ni kizuri sana. Hata kwa wagonjwa wa pumu juisi ya kitunguu ni nzuri sana. Sasa juisi hii inatengenezwaje na inatumikaje? Juisi ya kitunguu haiwi nyingi sana. Huwezi kupata glasi moja ya juisi ya vitunguu, labda utatumia nusu kilo mpaka kilo moja. Juisi ya vitunguu hapa nazungumzia kijiko kimoja cha chai ambao ni dozi ya mara moja, kijiko kimoja cha chai cha juisi ya kitunguu. Kitunguu hicho unaweza ukakiweka kwenye blender, unaweza ukakiweka kwenye juisa yako kikatoka vile, ama hata ukakiponda ukachuja yale maji maji yake. Yaani usichanganye sana na maji mengine, kwa sababu tunataka ile juisi asilia yenyewe ndio iweze kuwa dawa. Ukapata kijiko kimoja tu cha chai, ukachanganya na kijiko kimoja cha chai cha asali, basi ukalamba kutwa mara tatu ama ukanywa kutwa mara tatu. Yaani hiyo dozi moja ni nusu kijiko ya juisi ya kitunguu na nusu kijiko cha asali. Unaweza ukanywa asubuhi, ukanywa mchana, ukanywa jioni. Hapo ni kama una matatizo, unaumwa. Lakini kama huumwi, unajizoesha tu kunywa juisi ya kitunguu, basi unaweza ukatumia kila siku ukipenda, kwa mara moja, kijiko chako cha chai kimoja cha juisi ya kitunguu na kijiko kimoja cha chai cha asali, ukachanganya, ukanywa. Hapo unajikinga na magonjwa mengi ya mfumo wako wa hewa, mpaka kurutubisha mapafu vile vile. Unaondoa uchafu uchafu hata kwenye mapafu. Kitunguu ni kizuri sana kutoa malendalenda, unatoa malendalenda asubuhi, labda niite Maanake si makohozi, lakini ukakohoa yakatoka mate mazito mazito. Sasa kuyakata yale na kufanya yasiwe yanatoka, usiyapate, juisi ya kitunguu ni nzuri sana kwa hayo. Lakini kitunguu hakiishii hapo. Kitunguu ni kizuri sana vile vile, kama nilivyosema, kwa magonjwa mbalimbali. Kitunguu ni kizuri hata kwa ngozi, kitunguu ni kizuri hata kwa kutoa sumusumu mwilini. Vitu vingi sana vinasaidiwa na kitunguu. Sasa basi, faida kubwa sana ya kitunguu si tu kwa haya magonjwa tunasema magonjwa haya ya kifua kifua, magonjwa ya kookoo, lakini kitunguu kinasaidia sana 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 mtu anapokuwa amepata vibonge vya damu, damu inakuwa inaganda, kunakuwa na vibonge bonge vya damu, vinaweza vikatokea sehemu yoyote ya mishipa katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu hivi vinaitwa thrombus. Thrombosis inapotokea, yani ile thrombus ikawa iko kwenye mshipa wa damu, inaweza ikawa ni kwenye mshipa mmoja mdogo wa damu, tunasema venous thrombosis, mshipa mmoja wa damu mdogo kwenye vein, kile kibonge kikawepo pale, kikawa kinazuia damu isiweze kupita vizuri. Hiyo inaweza ikatokea hata kwenye mguu, tena kwa nje pakaonekana kama pamekuwa pa bluu. Ziko dawa za hospitali ambazo kama hali ni mbaya sana, basi wanatoa dawa za kuweza kuyeyusha kile kibonge, lakini vinginevyo mara nyingine kinaweza kikawa kinayeyuka chenyewe. Nachukua muda mrefu, lakini kinayeyuka. Lakini si hali nzuri, si hali nzuri kwa afya ya mwanadamu. Lakini pia kibonge hiki cha damu kinaweza kikawa kimeganda katika mshipa mkubwa, tunasema arterial thrombosis, kikawa kimeingia kwenye mshipa mkubwa. Sasa kama kitafika kwenye moyo, basi mtu anapata heart attack, anapata shambulio la moyo kwa mara moja, na mara nyingi sana inaweza ikaleta hata mtu kupoteza uhai wake. Bahati kama ikitokea kwa haraka, mtu akawahishwa hospitali kwa haraka, watajua wafanye nini. Baada ya kucheki, wataalamu madaktari watafahamu, labda akapata hizo dawa za kuyeyusha mara moja, ama wakati mwingine wanatoa kwa kupasua, lakini inategemea kama hali iko ya namna gani. Wao wataalamu madaktari wanafahamu zaidi. Isipokuwa shambulizi hili la moyo linaweza kabisa likasababisha uhai wa mwanadamu ukakoma. Na vile vile kama kile kibonge kitakuwa kimekwenda basi kwenye ubongo, mtu anaweza akapata stroke ya mara moja, na mara nyingi sana kama ni stroke kubwa akapoteza maisha vile vile. Sasa kitunguu kinasaidia sana kuzuia hali hii isijitokeze, kwa sababu jambo moja la muhimu sana, tunasema kinga ni bora mara milioni nyingi sana kuliko tiba. Kama mtu unajikinga, haya hayawezi kukutokea. Ni zaidi vizuri sana zaidi sana kujikinga. Sasa kama una tabia ya kula vitunguu mara kwa mara, si tu kwenye mboga, hapa nazungumzia kitunguu katika hali yake ya uasili wake ya ubichi, ukala mara kwa mara ama ukatumia juisi yake mara kwa mara, si rahisi mambo haya kukupata, hayawezi kukupata. Kwa hiyo hapo unakuwa kwamba umejikinga, umeweza kujikinga na hilo shambulizi la moyo, unaweza kuwa umejikinga kwenye hiyo wewe kupata kiharusi cha ghafla na pengine kikaondoa maisha yako. Unaweza kuwa umejikinga wewe kwa mambo mengi sana. Kitunguu kinasaidia kwa yote hayo. Lakini vile vile kitunguu kinasaidia sana kwa mtu anayeumwa jino. Jino limekuuma ghafla, limetoboka, pengine hujali sana ama umepitiwa tu kuangalia afya yako ya kinywa, basi jino lako likatoboka, ukaumwa, pengine ni usiku, huwezi kukimbia hospitali. Chukua kipande cha kitunguu, weka kwenye lile jino ambalo limetoboka, na maumivu yatapungua sana. Utaweza kupata usingizi na asubuhi ukaenda kumwona daktari wa meno. Si hivyo tu, lakini kwa afya yako ya kinywa, Ukiwa una mazoea ya kutafuna kitunguu kwa muda wa kama dakika 3 hivi kila siku, basi vidudu vidudu vinavyoweza kusababisha fizi zako zikapata matatizo au hata meno yako yakatoboka vinakuwa vimekufa. Kwa zile dakika 3 unazoweza wewe ukatafuna kitunguu kibichi, kinaua germs wote kwenye kinywa chako, kitunguu hicho. Sasa si tu kwenye kinywa, twende kwenye masikio. Kitunguu kinasaidia sana. Kuna wakati mwingine ama kuna watu, haijanitokea, kuna watu ambao wanasikia kama mivumo mivumo hivi kwenye masikio. Anasema sikio langu kama linavuma vuma, sijisikii vizuri. Sasa hali hiyo inapojitokeza, basi mtu anatengeneza ile juisi ya kitunguu, halafu anaweka kama tone moja tu ama mawili kwenye sikio. Mara moja ile hali ya sikio kuvuma inaisha. Lakini iwapo kama sikio linauma, basi ile juisi ya kitunguu inachemshwa ama inapashwa moto. Maanake si mpaka ichemke kabisa, na juisi yenyewe ni kidogo, inawekwa jikoni, inapata moto. Ikiwa katika ile hali ya uvuguvugu uvuguvugu, anawekewa mtu kwenye sikio lake tone moja ama matone mawili, ili kule kuuma kwa sikio kunatulia, na mtu anaweza akaenda hospitali kwa uchunguzi zaidi. Maanake isibakie kwamba kitunguu kimefanya hivi imetulia basi. Sisemi kwamba ndio pamepona kabisa, panaweza pakapona kabisa, lakini inategemea, pengine una tatizo kubwa zaidi. Si vema ukaenda hospitali ukajua tatizo lako kwa undani zaidi. Kitunguu kinasaidia hayo. Lakini kitunguu hiki hiki nacho harara harara za kwenye ngozi, kama mtu utachukua ile juisi yake ukaweza kuweka kwenye ngozi yako, basi upele upele huu, kiba hiki kiba vinatoka. Kitunguu hicho kinamaliza tatizo kama hilo. Siku hizi imekuwa kupata ugonjwa katika mfumo wa mfumo wetu wote wa kupata haja ndogo, sasa hivi imekuwa kama vile mafua. Mara nyingi sana unakuta mtu ana infection, UTI, mtu anaenda hospitali anapimwa anakuta ana UTI. Kitunguu kinasaidia sana sana sana. Wakati mwingine mtu anakuwa anapata haja ndogo, alafu baada ile haja ndogo kutoka anapata maumivu, inakuwa kama inachoma, anapata maumivu makali. Sasa hapo sisemei kwamba mtu tu atulie, kwa hiyo inaweza ikawa pengine mtu ana kisonono, Kwa kisonono pia kina dalili kama hizo, mkojo shida kutoka na vile vile maumivu makali. Sizungumzii hiyo. Mimi nazungumzia mtu ameshaenda haja ndogo, mkojo umetoka vizuri, lakini anasikia masumbufu, anasikia maumivu baada ya kupata ule mkojo. Kitunguu kinasaidia sana, juisi yake inasaidia sana. Sasa juisi hii basi, kama nilivyosema hapo awali, inachanganywa na asali. Unaweza wewe ukatengeneza juisi yako ukachanganya na asali, hata kama ni kijiko kizima cha chakula na asali iwe kiwango hicho hicho, halafu ukatumia. Ama kwa mfano mtu anaenda anapata haja ndogo, lakini anahisi kwamba mkojo haukutoka wote, haja ndogo haikuisha, tunasema urine retention, mkojo unatoka kidogo kidogo, hauishi. Anatumia vile vile juisi ya kitunguu na inasaidia sana sana kurekebisha hali hiyo. Kwa ugonjwa wa kolera, mtu anapokuwa amepata ugonjwa wa kolera, mara nyingi sana anatapika sana na kuharisha sana mpaka anaishiwa maji mwilini, na kinachoua ni ile dehydration, mtu maji anakosekana kabisa mwilini kama hakuwahiwa kupata dripu, ama mtu akaweza kufahamu nyumbani aanze kumpa nini ya kuweza kurudisha yale maji kwenye mwili wake, kama labda maji ya madafu kwa haraka, ama akachukua maji ya kawaida haya akaweka chumvi kidogo na sukari kidogo akampa, basi hali ya mgonjwa inaweza ikawa mbaya na akapoteza maisha. Sasa kuweza kuzuia kwa mara moja kule kutapika kwa mgonjwa wa kolera na ile hali ya kujisikia kukosa nguvu kabisa, kitunguu ni kizuri sana, kinasaidia sana. Kitunguu hiki kinachukuliwa juisi yake kidogo, Hii juisi ya kitunguu kidogo inachanganywa pamoja na pilipili manga. Pilipili manga zile nzima nzima kama tumba saba hivi. Basi unazisaga haraka haraka, unaweka kwenye ile juisi, unaweza kuweka na sukari kidogo ili ladha kidogo iwe nzuri, alafu akapewa mgonjwa huyo ambaye ana kolera, inakata kutapika mara moja. Vile vile wamama ambao ndio ujauzito ni mchanga, mama anatapika sana, tunasema morning sickness ya mama ambaye ni mjamzito na anatapika sana. Hii vile vile inaweza ikamsaidia sana kukata ile kutapika. Kama nilivyosema, narudia tena, juisi ya kitunguu kiasi ya kijiko cha chai ama vijiko viwili vya chai vikachanganywa na pilipili manga kama tumba saba hivi, zikasagwa, ukaona ule mchanganyiko na sukari kidogo, halafu mtu analamba ile, inakata kule kutapika kwa mara moja. Kitunguu kinasaidia sana kwa hivyo. Lakini si hivyo tu, kitunguu kinasaidia vile vile kuweza kutoa sumusumu mwilini. Unakata vitunguu vyako kama viwili hivi, halafu unaweka kwenye nyayo zako miguuni, unapanga zile slice zako za vitunguu. Sasa huvikati kama vitunguu vya kupikia, unakata kama vitunguu vya kutengeneza kachumbari, zile ngazi ngazi, zile slices, vipande vipande vile kwa ule mviringo wake. Halafu unaomba mtu akusaidie, anakuwekea kwenye nyayo, anapanga kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye kisigino, halafu unavaa soksi. Hasa nasemea vitunguu viwili vilivyoshiba vya kutosha, sio vidogo vidogo, vitunguu vikubwa. Kwa hiyo mguu mmoja na mguu mwingine unavaa soksi, unalala. Asubuhi vile vitunguu vitakuwa kama vimepikwa, vinakuwa vimetoa sumu sumu nyingi kwenye mwili wako. Hii ni tiba ya bure kabisa unaipata. Lakini vile vile unapolala kwenye chumba chako, kama umekatakata vitunguu umeviweka kwenye kisahani chako au kwenye kibakuli, vyovyote vile, vikawa karibu na unapolala, basi wadudu wadudu mle ndani wengi na vumbi vumbi mle ndani, vitu ambavyo visingekusaidia wewe, vingekuletea madhara, vinafyonzwa, vinawekwa kwenye kile kitunguu. Ndio maana kitunguu hakitakiwi kiwekwe kiporo, kwa sababu unapokuwa umekata kitunguu, umeshakimenya, umekikata, ama umekimenya hata bado kiko kizima, ukakiacha kwa muda mrefu, kinakuwa kimechukua uchafu mwingi sana na vijidudu vingi sana, hakifai tena. Kwa hiyo unapopika, ukatekate kitunguu chako upike muda huo huo, kama kimebaki achana nacho, hakikufai tena kitunguu hicho kwa matumizi. Sasa basi, kitunguu hiki hiki kinatumika vile vile kwa kukuza nywele. Juisi ya kitunguu, kama una shida wewe, nywele zako hazioti vizuri ama nywele zako ni nyepesi sana, sasa hapo utahitaji juisi nyingi kidogo. Kwa hiyo vitunguu vyako vitatu vinne ukavisaga ukapata juisi yako ya kutosha, unaweka kwenye ngozi yako ya kichwa kwa kufanya kama masaji kidogo. Halafu baadaye unaweza hata ukalala nayo, asubuhi ukatoa, ukakosha nywele zako vizuri. Ukiwa unafanya hivyo japo mara moja kwa wiki, zaidi ya steaming, nywele zako utaziona baada ya mwezi mmoja miwili, utakumbuka kipindi cha leo, nywele zako zitaota vizuri sana. Na vile vile kitunguu ni kizuri, juisi yake kutoa mvi, vile vile nywele zinabakia, nywele ni nyeusi. Kitunguu hiki hiki tunachokizungumzia. Sasa kitunguu mtu akikila kina harufu mdomoni ambayo inakaa muda mrefu na mara nyingi haipendezi. Kutoa harufu ile, unaweza ukawa unatafuna tumba moja tu, kipisi kimoja tu cha clove, karafuu, inaondoa kabisa hiyo harufu. Kama si karafuu, hata mdalasini ukatafuna inaondoa harufu, ama kipande cha tangawizi. Kwa hiyo hii harufu ya mdomoni na vile vile hivi viungo ukivitafuna ni dawa vile vile. Kwa hiyo hii harufu ya kitunguu wala sio ya kusema kwamba usitumie kama dawa kwa sababu ya kuogopa harufu, inatoka mara moja. Sasa basi, hizi faida za kitunguu, kitunguu hiki kinawasaidia sana kina baba kurudisha heshima ya ndoa ndani ya nyumba. Mimi siamini matumizi ya Viagra, siamini kwa sababu kila kitu wanasema shortcut can cut you. Mtu anataka haraka haraka, Yaani matokeo ya mara moja. Ama sijui kuna sijui vumbi sijui la Kongo, sijui kuna nini, watu wanasema kuna watobo wengi, dawa za nguvu za kiume. Jiulize, mimi hizi nguvu zangu nazosema za kiume nilikuwa nazo, sikuwa nazo, na nimezipotezaje? Leo zimekuwa ni hafifu. Mara nyingi sana afya zetu zinatetereka, mifumo yetu mingi inakuwa ya, mifumo yetu mingi ya miili yetu inatetereka, inafanya kazi chini ya kiwango kutokana na maisha yetu, mifumo yetu ya maisha mingi inakuwa ni potofu, pengine kutokujua ama kutokujali tu maisha tunayoishi. Sasa tatizo linakuja taratibu kwa miaka mingi. Wewe unataka kulitoa kwa dakika 20, haiwezekani. Kama vile lilivyokuja kwa muda mrefu, na wewe matumizi haya ya hizi tibalishe ambazo ni tiba kweli, ni dawa. Hata hivyo, si kila tunachokiona, kwani dawa zote zinatengenezwa na nini? Si ni mimea ngapi zinatolewa hata kwenye hicho kitunguu? Dawa tunazoziona kwenye mahospitali yetu, tunazoziona kila mahali, hata kwa hawa mahebalist tunaoona dawa hata za miti shamba. Miti ndio maana tunasema miti shamba zinatoka kwenye mimea. Hasa kitunguu vile vile kina hiyo dawa ya kuongeza nguvu hizo sana sana tu, lakini unywe mara kwa mara. Na hii mara kwa mara sikwambii mwaka, anakwambia ni miezi michache tu utaona matokeo yake. Utakuwa katika hali nzuri yako ya afya na heshima inarudi vile vile kwa wewe mwenyewe zaidi sana. Sasa basi, unachukua kitunguu hapa, sasa ni kitunguu cheupe. Mimi nafahamu kuna vitunguu vingine vyeupe ambavyo vinatoka nchi zingine. Tunaona hata Afrika Kusini kuna watu wanaleta huku vitunguu vikubwa vikubwa vyeupe. Mimi sizungumzii vitunguu vinavyotoka nje. Kwanza hatujui vimepandwaje, hatujui mbegu zake kama ni mbegu zake ni salama. Nazungumzia vitunguu vyetu vya hapa hapa Tanzania. Na ikiwezekana basi, kama wewe unatoka sehemu ambao kunalimwa vitunguu, vitakuwa vinakufaa wewe zaidi sana, kwa sababu yale madini ya hapo vilivyopandwa vitunguu ndio madini ambayo wewe umezaliwa hapo. Na mwanadamu una madini mengi kwenye mwili wako kutokana na lishe yako, vyakula mbalimbali. Kwa hiyo vinafaa vitunguu hivyo. Kwa watu ambao ni mijini, basi ukipata vitunguu vya Ruaha, ukipata vitunguu vinatoka Singida, si umepata vitunguu vimetoka wapi, karibu kila mahali kuna vitunguu. Lakini wewe mwenyewe unaweza ukawa na vitunguu vyako nyumbani kwako ukavipanda mwenyewe. Unafahamu kwamba kitunguu ukichukua kile kitako chake, wakati mwingine vitunguu vingi utaona kama vina mizizi mizizi. Ukachukua kile kitako chake, ukachukua kichupa kidogo cha maji. Mimi nasemea kile kichupa kidogo kabisa kile cha robo lita. Ukaweka maji mpaka juu, ukawa umekikata kidogo, ule mdomo wake pawe papana, ukaweka maji, ukachukua kile kitunguu chako cha kadiri kikubwa, kisiwe kidogo maana kisitumbukie ndani, kile kitako chake kiwa kwenye yale maji, siku moja mbili, unajua tayari kile kitunguu kinaanza kuota. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umeotesha vitunguu vyako mwenyewe bila kemikali ya aina yoyote, na ndio vizuri zaidi. Sasa unachukua kitunguu hicho cheupe umekiotesha ama umekinunua, bora kama ninavyosema kiwe ni wa hapa hapa nchini. Halafu unakitoa juisi yake, unakisaga juisi kiasi ya vijiko 2 vya chakula, si vya chai tena, vya chakula. Upate juisi ya vijiko 2 vya chakula. Vijiko hivyo vikipatikana, unachukua asali vijiko 2 vya chakula, unachanganya pamoja na juisi ya zabibu, zabibu nyeusi. Tunaita nyeusi lakini kama zambarau iliyozidi sana, inaenda kwenye katikati ya hapo. Dodoma ziko Bwerere, msimu wa zabibu. Wewe unaweza ukawa unatengeneza mambo yako. Juisi yake vijiko navyo 2 vya chakula. Kama hukuweza kupata juisi ya zabibu kwa sababu ni tunda la misimu miwili kwa mwaka, basi juisi ya ukwaju, ukwaju ni mwaka mzima inapatikana. Juisi ya ukwaju navyo vijiko 2 vile vile vya chakula, ukachanganya pamoja. Kijiko kimoja, kama ni ukwaju kijiko kimoja, maana isiwe kali mno.
Isiwe kali mno ukashindwa kunywa. Vijiko viwili vya asali, vya vijiko vya chakula, vijiko viwili vya chakula vya juisi ya kitunguu cheupe na kijiko kimoja cha juisi ya zabibu ama juisi ya ukwaju. Sasa ile unakunywa kabla ya kwenda kulala, unapiga juisi yako hiyo vizuri, unaenda zako kulala. Fanya zoezi hilo ukiweza kwa mwezi mzima, kila siku ukaweza kunywa hiyo kwa mwezi mzima. Mimi nakwambia wallahi bilahi, hata mwezi hautafika. Hata mwezi hautafika, utaona mambo yako sawa. Kwanza inaleta sex drive, unajisikia kwanza kutaka kutenda lile tendo, na vile vile unakuwa madhubuti kwenye kufanya hilo tendo. Lakini kwa hapo mimi naomba kidogo kuongezea hapo kuzungumza na vijana. Hii hali ya kukosa nguvu za kiume, wakati mwingine mtu unafikiri namkomoa mtu, kumbe unajikomoa mwenyewe. Tendo hili halina nishani, halina medali ya kutoka Guinness, uwekwe kwenye Guinness World Book of Records, wala hupati nishani yoyote labda kutoka Olimpiki ama Commonwealth kwamba ni michezo sasa wewe umekubuhu na umepita, yani umeexcel, yani wewe umeshinda. Si mashindano ya kusema mimi leo lazima basi usiku wa leo iwe mara 7. Unajikomoa wewe mwenyewe, wala mwili wako haukuumbwa ufanye hivyo, wala sio urijali kufanya hivyo. Zaidi ni ushamba tu na kuto kujipenda mwili wako, unajikomoa mwenyewe. Unaweza ukawa umempata mwanamke, basi mimi leo amekula hela yangu huyu, naenda mkomoa. Unamkomoa wapi? Unajikomoa wewe. Baada ya miaka kidogo, umefika miaka 30 na kitu 40, unaanza kulalamika nguvu za kiume. Ulitumia mwili wako vibaya, na ule urijali aliyokupa muumba wako umeutumia vibaya. Tendo hilo halina ushindani hata mara moja tu ya uhakika. Wewe unaweza ukawa ni rijali kweli kweli, Ehe, sio kuliko hiyo mara 10 ya dakika tano, dakika tano kama kuku. Unaweza ukawa wewe mara moja tu, lakini ya uhakika ukaonyesha urijali wako, na kama ni mume wa mtu ukawa ni mume mzuri, baba mzuri, na afya yako ipo. Lakini kama hali hiyo basi imeshatetereka, ndio nimekuambia dawa hiyo. Na wewe ambao hali hiyo haijatetereka, ukawa unakunywa hivyo mara 2 au 3 kwa wiki, unaimarisha afya yako ya njia yako ya uzazi, pamoja na kuweza kushiriki vizuri kwenye tendo la ndoa. Haya, mimi naamini kilichokuwa na mwanzo shuti kiwe na mwisho, na hapo tunafika tamati ya somo letu la leo. Mpaka wiki ijayo panapo majaliwa, ni mimi wako Mama Terry nikikwambia bye.
Ulivyo kwa ulacho.